Gilly Bonny Online TV.
Kazi ya kuzungumza na mwenye dola sio kazi nyepesi ambavyo wengi wenu mnategemea ingekuwa. Kwa hiyo tukachakata suala la katiba. Kwa ajenda moja ilikuwa ni katiba. Tunaendelea kulizungumza. Wao tumekutana hivi. Wao wanazungumza katiba huko mbele ya safari. Sisi tunaambia katiba mpya tuzungumze sasa. Kwa hiyo tumebishana sana pale, tumegawana nyaraka nini nini. Hatimaye busara nao zikawaingia. Wakubaliana waende wakatafute kibali cha chama chao, kwa maana ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi pamoja na halmashauri kuu kwa maana NEC ya Chama cha Mapinduzi, ili ile kamati ndogo ikirudi kwenye kikao cha maridhiano wajue kwamba wanakuja kuzungumza kitu ambacho wameshakubaliana kwenye chama. Walifanya hivyo, na kwa kweli nashukuru kwamba baada ya hatua hiyo hata wenyewe walitangaza na mlisikia, na hawakuona aibu kukiri kwamba walibadilisha msimamo baada ya kushawishi wa mazungumzo baina ya Chadema na wao. Tukaona hilo ni jambo jema, na hili nilizungumze kwa sababu nakumbuka walitoa kauli yao baada ya kikao chao cha halmashauri kuu ya CCM tarehe 22 mwezi wa Juni. Katiba, ndugu zangu wa Chadema, pamoja na kwamba tunaipigia chapuo sana sisi kama viongozi na tutaendelea kufanya hivyo, lakini lazima tutambue katiba ni chombo cha taifa na sio chombo cha chama chochote cha siasa. Lazima tutambue, tuwapende CCM ama tuwachukie, tuwapende vyama vingine vya siasa ama tuvichukie, vyote kwa pamoja ni wadau wakubwa wa ajenda ya katiba. Wengine ambao sio wanasiasa, wakulima, wafugaji, wanataaluma, wanasheria, watu wote. Katiba ni chombo cha watu wote. Sisi tumejipa jukumu la kusimama kama chama kikuu cha upinzani, tukiyabeba makundi mengine yote yanayoamini kwamba taifa hili linahitaji katiba ambayo ni inclusive, katiba ambayo ina equity kwa makundi yote, katiba ambayo itaponya majeraha ya taifa hili, katiba ambayo itatibu ugonjwa sugu wa katiba ambayo tumerithi katika taifa hili, katiba ambayo itajenga misingi ya haki na demokrasia katika nchi. Kwa hiyo wakati wote tunaposukuma gurudumu hili, Chadema tukumbuke kwamba hata tukiachiwa sisi wenyewe hatuwezi tukafanikiwa kuipata katiba. Lazima tukusanye na makundi mengine, sisi tuyaongoze kwa hekima na busara, ili kwa pamoja tukapate katiba ya nchi yetu. Hilo ni muhimu na Chadema mkalitambua wakati wote. Na katika process hiyo lazima muheshimu mawazo ya minority, mawazo ya wachache, na lazima muheshimu mawazo ya wengine ambayo pengine sisi Chadema tuyataki. Kuna hatua lazima tutafika, tutaridhiana kwenye mchakato wa katiba. Haiwezekani kila tunachokitaka Chadema basi ndio lazima tukipewe. Yawezekana mengine tutayapata, mengine tutawaachia wenzetu, na wengine wenzetu watayadai, lakini cha msingi ni kuleta mawazo yetu pamoja ili kwa pamoja tuweze kuipata katiba bora. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa ni kujenga, kubomoa misimamo ya Chama cha Mapinduzi kikubali kwamba turudi sasa kuzungumza kuhusu masuala ya katiba. Kwa hiyo wakaenda wakapata kibali tarehe 22 Juni wakatangaza. Tumekuwa na vikao vingine baada ya hapo. Sasa tumehama kwamba je, katiba mpya tuanze kuizungumza sasa? Yaani hiyo tumeshaamua. Kwa hiyo katiba mpya ni nini? Ni nini? Sasa tunaingia hatua ya pili. Tunaingia hatua ya pili ya kuzungumza kuhusu mchakato wenyewe uweje. Ule wa kwanza ulifeli. Tunarudi kwa staili ile ile ama tunarudi kwa staili gani? Sasa wiki hii inayokuja tuna mazungumzo tena kwa siku mbili mfululizo, siku ya Jumatano na 17 na 18, kujadiliana namna gani huu mchakato uende. Na nikumbushe, mazungumzo yetu sio mwisho wa mchakato wa katiba, ni mwanzo tu, ambako tulijenga hoja kwamba sisi kama vyama vikuu viwili vya siasa katika nchi yetu tukiridhiana katika maeneo mengi, Ni rahisi makundi mengine kutuunga mkono, kwa sababu hata kilichoua mazungumzo ama mchakato wa katiba mwaka 2014 ni kuhasimiana kati ya makundi ya upinzani tuliojiita UKAWA kwa maana ya Umoja wa Katiba ya Wananchi na upande wa pili wa Chama cha Mapinduzi. Matokeo yake CCM hawakupata katiba na UKAWA hatukupata katiba. Sasa based on experience ambayo tumeipata siku za nyuma, ni lazima sasa tutengeneze mazingira ambayo yatakuwa shirikishi, lakini kabla ya kufika hata kwenye huo ubishano wa vifungu, tuwe tunakubaliana kimsingi ndani ya vyama vyetu, ili hiyo process ikawe jepesi na isituletee mgogoro ambao utatuchelewesha tusipate katiba mpya. Kwa hiyo tukimaliza namna ya process ya mchakato uweje, tutajadiliana hata na baadaye na vifungu na kupanua ya makundi yafike makundi mengine na makundi mengine, lakini tuliona kwanza tuanze na yale makundi makubwa ambayo yana ushawishi mkubwa katika siasa za nchi yetu. Mmenielewa jamani? Tumekubaliana hapo. Sasa baada ya hapo, hiyo ikawa ni ajenda moja. Leo tulianza na ajenda ngapi? Tulianza na ajenda 5. Ajenda ya pili ambayo tulijadili na kimsingi kufikia mwafaka ni kwa serikali kukimbiza na inapobidi kufuta kesi zote za kisiasa na kusamehe wafungwa wote wa kisiasa ambao tayari wanatumikia vifungo vya maisha na vipindi vingine virefu katika jela mbalimbali. Ili swala tulijadili. Mwaka 2020 baada ya uchaguzi tulikuwa na viongozi, wanachama na washabiki wa Chadema zaidi ya 417 wametapakaa katika magereza mbalimbali za nchi yetu. Wengine wakafungwa. Yuko aliyefungwa maisha. Wako ambao wanaendelea na kesi zao. Wengine wameendelea kupigana, wanachadema wameendelea kupigana, wengine wakatoka kabla hata mambo ya maridhiano hayajafika. Lakini hoja ya msingi tuliyopeleka kwa rais na serikali ni kwamba hawa watu wamebambikiziwa makosa, na kwa spirit ya maridhiano serikali kupitia ofisi ya DPP ifute kesi zote ambazo hazina ushahidi wa uhakika za kubambikiziwa ambazo watu wetu walibambikiziwa. Kwa hiyo kazi ikafanyika, watu wamesambaa nchi nzima kuzifuatilia hizo kesi. Nafarijika, nasikia na nyinyi mnasikia kesi zinafutwa. Hazikuwa zinafutwa hivi hivi, zinafutwa kwa makubaliano. Lakini tulisema sisi kama chama hatutaki huruma, tuwanyime haki watu wengine ambao sio wanachadema. Lakini sisi tuliamini kwamba kesi za wanachadema zilikuwa za kubambikiza, na ukweli uchunguzi uliofanywa na watu wa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama katika kuchunguza kwa haraka zile kesi zilithibitisha kwamba kesi zile nyingi zilikuwa za kubambikiza, na ndio sababu zikafutwa. Hazikufutwa kwa sababu tumelalamika, zimefutwa kwa sababu zimedhihirika. Hoja yetu kwamba hizi kesi ni za kubambikizwa za kisiasa imeweza kudhihirika. Tunapozungumza sasa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kesi ngapi zimebakia?
Kesi nne, watu saba.
Tumebaki na watu wanne, kesi 4, watu 7 ndio ambao bado wako magereza. Na hata wale ambao wengine walikuwa wameshafungwa, ambao mamlaka pekee yenye uwezo wa kuwatoa jela ni msamaha wa rais. Tumekubaliana rais aone umuhimu huo ili tuhakikishe hakuna mfungwa hata mmoja wa kisiasa anabakia na hawazalishi wafungwa wapya wa kisiasa, ili tufanye siasa katika mazingira ambayo ni salama, ya nafuu kwa pande zote, ili tukajenge hoja za ubishani na sio za kuoneana. Tulikosea ndugu zetu? Iko vizuri, iko vibaya? Kwa hiyo tunaendelea, na katika muda mfupi nitafarijika kuwa mwenyekiti wa chama ambacho tunafanya siasa sio ya kwenda mahakamani na polisi, siasa ya kujenga uchumi na watu wetu, siasa ya kujenga taifa bora lililo mahali salama kwa kila mtu.
Tusikubali tena ile hali ambako watu walikimbia Chadema wakijua kwamba kwenda Chadema ni kwenda kufungwa. Sio sifa nzuri, japo ni sehemu ya ushuhuda wa ujasiri. Kwa hiyo tunaamini katika utawala wa sheria na haki kwa watu wote. Hatusisitizi upendeleo, bali tunadai principles of justice denied, delayed is justice denied. Yaani haki inapocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Hiyo ndio principle ambayo inatupeleka katika mazungumzo kuhusiana na kesi mbalimbali za vijana na viongozi wetu waliotapakaa katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu wana Chadema, nimeishi mabusu kadhaa za polisi nchini. Aidha nimeishi magereza tofauti. Nafahamu mateso ya sehemu hizi kwa sababu ni maisha nimeyaishi. Japo tulichagua wenyewe kufanya wajibu huu, japo tulichagua wenyewe, hii kazi hatukulazimishwa, tumechagua wenyewe, si ndio jamani? Japo tulichagua wenyewe kazi hii ambayo imetuweka katika rada za watesi wetu, ni wajibu ambao tuliuchagua kuufanya, endelea kuufanya. Lakini tunapoweza kurudisha uhuru wa watu wetu na kurejesha tabasamu na furaha katika nyuso za familia zao, lazima tufanye hivyo. Ndio sababu Mbowe niliongozwa na spirit hiyo kwamba wengine wanasema wanatudanganya tuondoke kwenye mazungumzo, nikamwambia no. Tunazungumzia nini watu walioko jela, mtu amefungwa maisha, mke wake na watoto wana hali gani? Lazima wakati mwingine tujifunze kujishusha kidogo ili tuweze kupata tunachokitaka kwa faida pana ya chama na jamii yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.